Murage wa Modern Furniture Pacific ametusi Wakikuyu ama ameongelesha Wakikuyu vibaya, akasema wao ni wachawi, wao ni wezi na hawatakiangi watu ama kuona mtu wao akifanya kitu mzuri. Before you judge, nataka msikize hii video. Saa zingine unaweza sema ukweli, lakini wakati umedeliver hiyo ukweli, maybe umeongea kwa njia ambayo imekwaza watu wengi. Sasa Wakikuyu wote nasikia wameungana wakasema hatutawahi nunua mavyombo huko kwa hiyo duka ya Murage. Swali yangu ni je, Murage ni yeye alimiscalculate ama aliongea kitu yenye haifai kuongea? Unajua kuna kaukweli fulani, unajua ni ukweli lakini hufai kuongea. Hebu tusikize alisema aje. Tusikize, nitawa explainia wenye hawaelewi Kikuyu.
Metha-inĩ ma Mũgĩkũyũ ngamatarũra. Mwĩrute kwendana tondũ thikũ ici, by the way, that's the truth. Plus niĩ nyonaga marũa gwakwa metha-inĩ ma Mũgĩkũyũ ngamatarũra. Mwĩrute.
Amesema hivi, anapatanga barua nyingi za Wakikuyu wakimuomba kazi ya kutengeneza. You know, Murage kazi yenye huanga anafanya ni ya furnitures. Anatengenezanga viti, vitanda. Saa hii hata amefungua kampuni ya kutengeneza mattresses. And that is a good progress. After ile shida yote imemfuata kutoka ile time alitokanga JCM. Tunajua scandal after scandal, anafunga biashara. In fact, alifungua biashara moja Nakuru ikakosa macustomers na hakuwa ameongea mbaya, ikabidi afunge. Alifunga biashara ingine tena huku Thika because haiko inammekia profit. Ni mbaya watu wangu. Leo leo amesema hivi, anapatanga barua za Wakikuyu wakimuomba kazi, anazirarua alafu anaziweka kwa moto, anaenjoy zikichomeka. Why is Murage saying this? Lazima tuangalie. Mnakumbuka last year wakati warehouse ya Murage ilichomeka mara ya kwanza? Murage alitokelezea akafanya, akakuja akasema ni mfanyakazi wa kwake alichoma. Huyo mfanyikazi alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi Githurai. Jina yake ni ya Kikuyu, so huyo msee alikuwa Mkikuyu. Hatuna shida nayo. Warehouse ya pili ikachomeka na kukasemekana kuna mtu amechomekea pale ndani. Wale watu ambao walitokelezea online kufanya maandamano na kusema Murage, usipotoa huo mtu hata wewe tunakuchoma. Mind you, wakati investigations zilifanywa ilikuja ikagundulika kuwa hakuna mtu alichomeka. According to what serikali ilisema, walipata mifupa ya umbwa, walisema ni umbwa imechomekea. Nataka munote hapo, lakini kwa watu, mindset ya watu wanasemanga kuna jamaa alichomekea pale ndani na hajawahi patikana, but kule kulipatikana mifupa ya nini? Ya mbwa. Jiulize, umbwa ilikuwa inafanya nini ndani ya warehouse? Hiyo nataka mujiambie nyinyi wenyewe. Hapa wale werevu mtaelewa. Saa zingine huanga tuna joke a lot. Tuna joke kabisa na maisha ya binadamu. So wale watu ambao walitokelezea maandamano, because maandamano ya Murage ilifanywa mingi, ingine hata kulikuwa kunafanywa maandamano kwake kuna gonga gongo na Murage alikuanga kwa ofisi sana. Jiuliza, nikitoka hapa nje si nitauawa? Wale watu ambao walikuwa nafanya maandamano walikuwa nasikika wakisema aje? Ati no nginya murute aya nio mamurutaga kafara. Hii inamaanisha aje? Ati yeye huanga anatoa watu kafara. So Murage walikuwa nasema ni nani? Ni muuaji. Hao watu walikuwa wanaongea language gani? Aya, maugaga aya. So walikuwa wanaongea Kikuyu. Sitaki kujudge Murage. Hata nyinyi wasikilizaji ama watazamaji, I don't want to judge you. Nataka kupatiana side ya hizi story zote mbili because naijua kwa kina. Sasa nataka nyinyi mujudge from that particular perspective. Kuna time umehurtiwa na dem, umedate dem Mkamba akakufanyia ile kitu na akaacha akiwa amefagia nyumba.
Ukasema it's okay, maisha lazima iendelee. Ukaenda to the next relationship, ukaangukia dem Mkamba mwingine, akakufanyia ile kitu tena. Sasa unatokelezea unaanza kusema mademu wa Kamba ni wabaya sana. Kwanga wanakufanyia ile kitu, wanakuosha, alafu nyumba yako wanabakisha ikiwa empty. Sasa utatokelezea kusema Wakamba wote ni wabaya. Murage, hapo ulikosea wakati ulisema Wakikuyu wote. Sometimes unaweza kuwa umekasirika, lakini hey, Murage, sijui ni kufunze hii. Wakati umereach another level ya business, avoid kuongea mbele ya watu. Biashara yako ikifika another level, avoid kuongea. Hiyo weka kwa roho. Yes, hiyo maneno hakuna mtu amekataa. In fact, hawa watu wote naona kwa comment section wanasema Murage ulisema ukweli, lakini hiyo ni ukweli ambao haifai kusemwa. You get it? Ni ile maneno unakaanga nao chini ya maji. Pia aliweza kufunguka akasema kitu moja very important, akasema Wakikuyu tupendane, tuache kuona biashara za mtu zikienda juu alafu ni nyinyi mnazigonga kwenda chini. Kuna blogger mmoja alikuwa anajulikana kama MC Zaku. Zaku alikuwa nambari moja kupiga brand na kuhakikisha biashara za Murage zinaenda chini, and other many bloggers wa Kikuyu walipiga biashara. You know, wakati tunapiga kanisa, hiyo ni kanisa tunatoa. Saa kanisa si nini? Kanisa hata mnaweza ipiga venye mnataka. I don't have any problem with that. But wakati unaingia biz ya mtu, you should mind the tone yenye unaongelesha hiyo business. Wale mmeona hiyo episode nimefanya ya Eldobase Chemist, mnaweza sikiza ni aje nimesema. Yes, nime inject, but nime inject in the correct way. Kuna venye unaweza kufanya mambo bila kuharibia brand ya mtu fulani. You get it? You get it? Now, Murage wa Modern Furniture Pacific, hata unaona hapa anaambiwa vitu zingine Murage nyamazanga, si lazima uongee. Na hii si mara ya kwanza Murage kuongea kitu ikaleta shida. Niliwapigianga story ya wakati aliongelesha madam fulani alikuwa anauza masufuria mbaya. And by the way, talking about non-stick, si, nataka kwanza tu, do you agree that non-stick sufurias, they are the worst in the market? Maybe hamjai pata platform ya kuongelea. My guy, heri uenda kutumia zile za kabati. Non-stick, ay, my guy. Kuna ingine nimesikia wakisema it is the best in the market. Inaitwa sijui non-stick Bosch from Germany. Hiyo sielewi, hiyo mtaniambia kwa comment section. Hiyo si mnaniambia ile kamambo. Sasa niambieni, but non-stick watu wamekuwa wakikula non-stick. Kuna ile material inakuanga imetengeneza non-stick. Wakati unasugua ama unaenda kupika chakula, hiyo materials huanga zinaingia kwa chakula na ziko na cancerous particles. So hivyo ndivyo unaendelea. Alafu zikikaakaa, hizo sufuria huanga zinakaa mbaya ndani. Heri zile za kabati, aluminium. Hey, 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 hizo ni mbaya. Kuna mtu ameniambia maybe kuna venye una, okay. Maybe tutafanya live siku moja and you tell us how do you think about these things. But kuna time Murage wa Modern Furniture alisumbuana na Dolly Parton, alimuongelesha vibaya. So Dolly Parton alienda kuuza sufuria kwa comment section ya Murage, ambayo Murage aliona huwezi kuja kwa biz yangu kuadvertise hizi vitu zako bure free of charge, enda utengeneze platform. Akamuongelesha vibaya. Murage aliforcewa kupatia ule madha 50,000, alafu akamuinvite pale kanisa ya JCM. Kiengei akatengeneza mamambo. Unajua Kiengei na kufix anakuanga mnoma hiyo design. Akamwambia sasa Murage mpatie 50K, Alafu ununue hizo sufuria zake. Murage akajitetea, saa hii ako kwa mix ingine. Alisema hata wai ajiri akina Kamau Njoroge, akina Moshedo, wote hata wai waajiri kazi pale Modern Furniture. Si kazi ya marketing. Amesema kutengeneza vitu, kuwa fundi. In fact, nikiquote venye alisema hapo, because video yote aliongea na Kikuyu, alisema Wakikuyu wengi ndio huanga wanasaidia kubomoa biashara. Wakiinua Mkikuyu fulani alafu waone amefika level fulani, huanga wanazibomoa tena because they hate. Wako na ile kitu inaitangwa kusikia wivu, kuigua wiru. Yani ati Wakikuyu wengi wanasikianga wivu. I don't know how true is that, but binadamu wengi wanakuanga na wivu. Hiyo kwanza tunote hapo. Kitu ingine, hiyo ni biashara. Kuna kitu naongelea very much important. Kuna watu wengi wamekasirika pale kwa comment section. Murage, hata hatutawahi nunua vitu zako kwenda huko. Watu wangu, do you know what will happen kwa biashara ya Murage? Ebu wewe, ebu guess kwanza. Unadhani inaenda chini ama inaenda juu after saying this? Wengi wenu mnasema biashara itaenda vani, itaenda chini, but wacha nikuambie kitu moja. Mnakuwa na jokes sana. Si wacha niwamekie ili ikuwe ina wamekia sense. Wewe hiyo area unaishi, maybe uko Kasarani, mwingine ako huko Roysambu, mwingine ako Kinoo, wengine wako Machakos, Masaku, Kitengela, wengine hata wako nje ya Nairobi. Anywhere, ako Eldoret, Nakuru, Eldama, Ravine. You know watu unajua wako place mbalimbali na wanajua Murage. Hawa watu wote maybe wamefollow Murage. But wakati anahitaji stool, wakati anahitaji kiti, wakati anahitaji kitanda, huanga hafikiri kupigia Murage. Anaendanga hapo tao kwao, hapo nje karibu na kwao, anaangalia hizi viti zote, anasema oh, nice one, hii unauza pesa ngapi? Hapigi Murage wa Modern Furniture. Hiyo tusijidanganye. Watu huanga hawachi fundi hapo, anaenda kupigia Murage. Ah, hiyo nao ni kaa tunaenjoyana, hiyo tunadanganyana. In fact, nilikuwa naangalia watu, naangalia DM zao na ay, sasa wewe unataka kuniambia wewe unanunuanga kitanda kwa ati hatutarudi kuzinunua? Ah, ah. Tulia, wacha mapresha nyingi, wacha kupatia kushinda ukisumbua watu kwa social media. Si hata wewe unajua unatupima, hata wewe mwenyewe unajua unatupima bangi wewe jamani, ati hatutarudi kununua. Ushainunua kitu kwake? Right now nikitaka kitu kaa kitanda, mi nitaingia hapa tu Kasa, taingia hapa Kasarani, niangalie furniture shop yenye iko karibu, nimuulize uko na kitanda, kaa hajatengeneza nimwambie nitengeneze kitanda na hii design. That's it. Tuache drama na kujaribu kuishi in a fiction, yani unaishi kimovie style. Ah ah, hii ni reality. Ukitaka kitanda unaenda hapo hapo nje hapa, hata unajua ni wapi zinatengeneza yangu. In fact maybe hata wako na design poa kuliko ya Murage. You never know. Na hapo ndipo huanga unaendea vitu. Wacha kushinda huku ukikasirika ukituwekea posta nyingi. Oh, mimi hiyo dukana sitawaienda mimi. Jamani. You know, kitu ingine. You know, ama tuachane na hiyo story. Ningewapatia example ya church. Na hiyo example ningewapatia hivi. Watu wenye huanga wanapinga JCM, wengi wao huanga hawaendi. Hata hawaendangi church. That's the thing. Hata mi siendangi JCM, but nilikuanga, hata saa hii bado nakuanga fan wa Kiengei, but kuna vitu huanga anafanya naangalia hivi najiuliza, hey, Kiengei hapa hata wewe hapa ulifanya makosa. You got it. But hii dunia tuacha kujifanya venye tuko perfect. Ukiamka unajiona wewe ni wewe mzuri wa mwisho.
Mi huishingi nawaambia, nasema, "Hey, I'm not perfect in anything I do, but I try my best. At least I try." So Murage, you are not good in talking in public. We nyamaza, endelea kutengenezea watu viti. You know God hawezi kupatia vitu mbili. Hiyo niliwaambianga. Sometimes God huanga anakupatia pesa, anakunyima akili. Hujai notice hivyo? Anajua mmefurahia juu ya hiyo point, lakini hiyo point hata iangalie wewe uone kama ina make sense. God anakupatia pesa, anakunyima akili. Kwani hiyo si akili amekupatia hiyo inatumika kutengeneza hiyo do? Hata nyinyi mnani enjoy, mnani enjoy na waona sana. By the way, anaweza kupatia. God anaweza kubless na anything. Sometimes ni venye hujafika hiyo place ya kumake that particular blunder ama mistake. Kuna mtu aliniuliza sim 2 ni nini? Ni mbaya watu wangu. Sim 2 si ni kwa mafurumbanya, ni mbaya. Kuna story nilikuwa nimeongelelea kuhusu udem anaitwa Caretaker. Caretaker ama Naomi Kuria. Naomi Kuria alienda akaongezewa mafurumbanya, alafu sijui mafuta ikatolewa ikawekwa kwa miguu. Hiyo story imeleta a lot of issues. Watu wanasema, oh, so yeye alienda kudinywa huko Indonesia but hana pesa. Sasa hii anatuitisha $1,000 ili aweze kutravel back to the country, lakini yuko anaenjoy maisha, anawapostia, anawakunia huko kwa social media, anawaambia venye anaenjoy, but all of a sudden, oh, Wakenya nisaidieni, help me. Ni vizuri kuitisha usaidizi, but mind you, ujue ni nani unaitisha usaidizi. Kama umewakosea, usikuja kuwaambia one time hapa alafu sijui. Lakini hiyo mambo tulisema tuache. But Githaiga after jana kukunywa hiyo pombe yote, aliamka asubuhi akaji, hey, hizi ni nini nilikuwa nasema? Nilikuwa nalia nini? What was I talking about? Githaiga saa hii ako sober anasema, mimi si kusema kitu related to that. Hiyo ni pombe ilikuwa inaongea, my guys. Sasa si mmeambiwa? Na kaa Githaiga ametokelezea ka confess hiyo ni pombe ilikuwa inaongea. Hata nyinyi si msamehe jamani. Lazima muexaggerate vitu. Nimeona muexaggerate. Ati hata alisema yeye ni wa two term. Ile kitu Githaiga alisema jana ambao tunafaa kufuatilia sana. Alisema ameacha kutusi watu na atakubali kufanya kazi, which is a very beautiful thing and I like that. Akiwa ametokelezea alafu anasema, oh, nimeacha hizi tabia na hizi na hizi na hizi. That's okay, that's progress. Hiyo in fact tunafaa kumpigia makofi because amejaribu. You know? Amefocus. Lakini jana aligundua mabeste wake ni akina nani? Wenye huanga anapiga akina Dada Sara, anapiga akina Karokim, Karango. Imagine Karo alifika. Of all the people. Na ndivyo ametusiwa na Githaiga. Alafu anajitokelezea anasema, I'm coming to support you. Wakenya tunafaa kuwa na moyo huo huo, lakini sio kwa Kasongo. Lakini hiyo mambo nilisema tutaacha. Hiyo ya kuchukia mtu because ana support mwenye hutaki, hizo tuache. Nataka tuishi kama football fans. Mi naweza kaa hapa na wewe ni wa Chelsea na bado life iendelee. Hata kwa nyumba bibi akuwe wa Ruto, huyu mwingine akuwe wa nani, wa Sifuna, huyu mwingine akuwe wa Matiang'i, huyo mwingine Gachagua. Tutaishi so happy. Ukishajua shida sio mwenye na support, shida ni aje tuta progress kwa hii life. That is the thing. Kitu ingine, Sakaja, jana ulienda on TV ukaulizwa, Nairobi tunafaa kusuluhisha aje hii drainage issue? Ukajibu ukiwa na confidence, tunafaa tununue mabot. Watu wangu wa power, hii sijui nitawaambia hadi lini. Siasa usiweke kwa roho. Weka kwa akili yako uishi kuikumbuka, ili next year wakati tunaenda kuvote Usikuja kutuambia, "Oh, tulifanya hii mistake because tulikuwa emotional." No. Don't be emotional wakati unapiga kura. Be on your right mindset. Alafu kaa kuna watu watawasaidia ni sisi. Because mi nitakuwa nikiwapostia video za maandamano, wakati Gen Z walifagiliwa, wakati tulikuanga parliament. Hizo ndizo zitakuwa zikicheza kwa media station ya Eve Media Kenya. My guy, what are you talking about? Hizo ndizo zitakuwa zikiwachezea hapa every time. So, nyinyi jipangeni mjue haiendi kuwa rahisi, inaenda kuwa mbaya. Yaani mambo inaenda kuwa noma. Noma, noma. Hey! Watu wangu, hii lazima niisemee hapa because nisipoisemea hapa nitakuwa nimekosea. Triza mamake Muraya ameweza kuomba msamaha kwa Githaiga, akasema mtoto wake alikuwa mgonjwa na pia akapost video ya mtoto wake akiwa pale hospitali. Wakenya wakamwambia, "Ah, you don't need to explain all this," but the most important thing ame explain because watu walikuwa wameanza kumuingilia, wanasema, "Wewe unakumbuka venye Githaiga last year venye alikuwa na chomo juu yako?" But to learn to mind our own business. Saa zingine let us mind our own business. Hey, hiyo ya Githaiga bado haijaniisha kwa roho. Eh? Jana aliita watu mapunda, sijui akawaita. Hey! Si alitusi watu akisema venye yeye ameingia two term. Ni mbaya watu wangu. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Tony. On the next episode nitawaambia venye mambo inaendelea endelea, lakini bado nafanya investigation ya Eldoret case ambayo ili involve ule mother. Kama uko na story, DM, go direct to the point. See you, bye bye.